Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya leo ya neno la Mungu. Leo Alhamisi ya tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2023, juma la tatu la Majilio mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza latoka kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya pili aya ya 8 hadi ya 14 na Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 39 hadi 45. Ujumbe wa Mungu kwa siku ya leo ni unyenyekevu katika utii wa imani. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya 39 hadi 45. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, Mungu Baba na rafiki yetu hutualika kusudi tuungane naye na utupokea katika muunganiko huo. Jibu la mwaliko huu ni imani. Kwa imani mwanadamu mpa Mungu kikamilifu akili yake na utashi wake. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 143. Bikira Maria anatekeleza kwa ukamilifu kabisa utii wa imani. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 45. Bikira Maria anafunga safari kwenda kumtembelea umbu lake Elizabeti akiwa na sababu mbili. Ya kwanza ni kuhakikishiwa neno la malaika Gabrieli aliyemwarifu juu ya mimba ya Elizabeti, na sababu ya pili ni kumsaidia matayarisho ya kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji aliyemtangulizi wa Yesu Kristo. Safari hii ya kushirikisha furaha ya makuu ya Mungu baada ya kupokea ujumbe wa Mungu aliyemtuma malaika Gabrieli kwa Maria kuwa anashiriki katika kazi ya ukombozi, tunajifunza mambo haya. Jambo la kwanza, unyenyekevu wa utii wa imani. Jambo la pili, furaha ya kukutana na Yesu Kristo. Jambo la tatu, nani wa kushirikisha makuu ya Mungu. Na jambo la nne na la mwisho, wajibu wa kutunza na kulinda uhai. Ndugu zangu katika Kristo, safari ya Bikira Maria kumtembelea Elizabeti yatuonyesha sisi maisha yetu adili yana chanzo chake katika imani kwa Mungu aliyetufunulia upendo wake kwa njia ya Yesu Kristo. Bikira Maria katika umri wake mdogo anatafuta njia sahihi ya kutekeleza mwitikio wa imani kwa Mungu kwa mkubwa Elizabeti. Aidha, Elizabeti anafurahi kwa sababu ya kukutana na mwana wa Mungu pamoja na Mungu Mwana, akisadiki yale yote aliyoambiwa na malaika. Lakini pia mtoto aliyeko tumboni mwa Elizabeti, Yohane Mbatizaji, anaruka kwa furaha katika hali yake ya utoto baada ya kukutana na Kristo, Masia, yaani mkombozi wa ulimwengu. Sala ya Mzaburi, njoni sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitawaeleza makuu aliyonitendea, inaakisi katika mwamkio ya Bikira Maria kwa Elizabeti aliyekuwa akimcha Mungu muda wote wa maisha yake. Tunajifunza nini basi katika matukio yote haya? Neno la Mungu daima laleta furaha katika maisha yetu, hata kama mapenzi ya Mungu yatachukua muda mrefu kutimia. Tunapokutana na Kristo katika neno lake, katika maadhimisho ya misa takatifu, katika kumwabudu ndani ya ibada ya Ekaristi Takatifu, au wakati binafsi, katika maisha ya kawaida, tunapaswa kufurahi kwa kuwa amekubali kuungana nasi na kutusikiliza. Nyakati za furaha ya makuu ya Mungu katika maisha yetu, ni watu gani haswa yatupasa kuwashirikisha mambo mazito, tukiiga mfano bora wa Bikira Maria aliyekuwa Mkristo wa kwanza na kielelezo cha wafuasi wa Yesu Kristo. Unyenyekevu ndio msingi wa maisha yetu ya ufuasi katika Kristo tunayemgoja wakati huu wa Majilio. Makusudi ya Mungu katika maisha yetu yanatudai sisi kuwa na fadhila ya unyenyekevu kwa kusikiliza kwa makini kila anachotuambia tukiishi kama wanawake hawa wawili, Bikira Maria na umbu lake Elizabeti. Ndugu zangu katika Kristo, tukiwa katika maandalizi ya ujio wa Kristo, tujitafakari. Je, furaha yetu ni katika sherehe ya kualikana katika Noeli kwa kula na kunywa vizuri? Je, maisha yetu yanaakisi furaha ya milele ambayo Kristo atakayezaliwa ndani ya mioyo yetu, au yanaakisi raha za ulimwengu wa sasa? Je, unyenyekevu wetu umo ndani mwetu katika nyadhifa mbalimbali, mahusiano yetu na wenzetu, hasa wale ambao sio Wakristo, na katika mitazamo yetu na uelewa wa maisha yetu kwa ujumla? Je, tunaadhimisha mafumbo ya imani yetu kwa Yesu Kristo kwa utii au kwa mazoea? Je, tunawasaidia kutunza uhai na kulinda wale walio wajawazito au twawashauri kutoa mimba? Ndugu zangu katika Kristo, utii ni bora kuliko sadaka. Tuendelee kumwomba Mungu atujalie paji la hekima ya kimungu, tudumu katika kusikiliza sauti ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli John Msoma, Jimbo Kuu Katoliki Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.